Maimuna sehemu ya 40. Naam, karibu msikilizaji katika sehemu hii ya 40 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Sehemu ya 39 tumeishia pale ambapo baada tu ya Maimuna kufunga ndoa na Travis, mauzauza yanaanza kumtokea, huku Travis yeye akiendelea kumkanya asiendelee kuwaza kila ambacho pengine nadhani ni uongo, cha kwamba ni uhalisia ambao Maimuna anaushuhudia. Je, ni nini ambacho kitamwokoa Maimuna katika ndoa hii? Endelea katika sehemu ya 40 ya simulizi hii. Maimuna anaendelea kutusimulia.
Maimuna, hebu acha ujinga wewe. Hali gani unayoongelea hapo? Unaongelea mambo uliyodanganywa na mwanaume wako wa zamani, akakufanya ujione umerukwa na akili, sio? Wewe ni mke wa mtu sasa hivi. Achana na habari zako za zamani, unasikia? Unamkumbuka bwana wako ukiwa na mimi, unanidharau, sio? Aliongea Tei huku kakasirika sana, kawa kama mtu mwingine kabisa. Niliogopa nikasema, hapana mme wangu, sio hivyo. Akasema, sio hivyo ni vipi sasa? Unajua nimepata shida mara ngapi sababu yako wewe na huyo mwanaume unayemkumbuka hapa. Nikasema sikumaanisha hivyo mme wangu. Tei akasema, kama unataka amani, sitaki kusikia habari hizo tena. Sitaki kusikia ukiziwaza wala ukiziongelea, unanisikia? Wewe uko salama kabisa. Uko na mwanaume kuliko hao wapuzi wenu binadamu. Uko na mwanaume anayekupenda sana. Hawezi kuruhusu chochote kikupate. Shida yako nini? Nikasema nisamehe sana mme wangu. Tei akasema mimi ni mtu mbaya sana nikikasirika Maimuna. Ukitaka mema kwa huyo mjinga wako wa zamani, sitaki kuongelea habari za kale. Wewe hangaika kunizalia tu watoto. Ujinga ujinga huo siutaki. Nikasema sawa mme wangu, naomba unisamehe nimekosa. Tei kujibu akavaa nguo kisha akatoka nje. Niliogopa mno. Sikuwahi kumuona amekasirika namna hii jamani. Mdomo huo. Lakini mbona nimeongea kawaida tu? Au mambo yangu ya zamani yanamuumiza? Ila nimeona kabisa mdada chumbani. Niliwaza mno. Nikaangaza nikaona mlango tofauti na ule aliotokea Tei. Nilienda kufungua, ilikuwa bafuni kumbe. Nikaona acha nijimwagie maji. Nilioga vizuri kisha nikarudi chumbani. Nikakuta kuna nguo nzuri kitandani, kigauni fulani matata na viatu konki kabisa, na nguo za ndani nzuri pembeni, kuna manukato pale na mafuta. Nilitabasamu, nilijua ni Tei kaleta tu, hakuna mtu mwingine wa kuleta. Nilifungua mafuta yalikuwa yananukia vizuri mno. Nikapaka kisha nikapaka na manukato. Nikavaa zangu gauni, nikatulia kitandani. Tei alirudi akiwa na nguo tofauti na alizovaa mwanzo, akasema, umependeza sana mke wangu. Aliongea huku anatabasamu, nikasema asante mme wangu. Alinikumbatia nikasema nisamehe baby. Akasema yameisha, na kitu kikiisha hebu usiongelee tena, sawa? Nikasema sawa mme wangu. Akasema haya, sasa hivi tunaenda kula na familia kisha tunaondoka kurudi kwetu, sawa? Nikasema sawa. Tei alinishika mkono kisha tukatoka chumbani. Sasa huu mjengo ulikuwa mkubwa, mzuri, umepambwa na vitu vingi vya thamani. Nilizidi jua nimeolewa na mwanaume wa familia bora sana. Nilijiona nimeokota dodo chini ya mpera. Tulienda dining, huko kulikuwa na meza ndefu sana na nikakuta watu wamezunguka meza nzima, kasoro viti viwili ndio tukakaa. Kila mtu alikuwa na uso wa tabasamu. Ndipo baba mkwe na mama mkwe wakasema, karibu mkwe wetu. Nikasema asante sana. Tulikula huku tukiongea mambo mbalimbali tukamaliza. Tei akaaga kuwa tunarudi da ili yeye awahi kazini. Wazazi walituruhusu, kisha mama mkwe akasema, Tei, zawadi za mkwe wangu usizisahau. Tei akasema asante mama, siwezi kusahau. Na mimi ikabidi nipige magoti kushukuru. Tulirudi chumbani, Tei akasema anaenda kufuata mizigo mingine anikute. Nikasema sawa. Nilikaa kitandani nikisikia raha na kufurahia utajiri. Ghafla nikapitiwa na usingizi. Nilikuja kustuka niko chumbani kwangu kitandani tena nikiwa sina nguo. Sasa da, tushafika. Nilistuka hivi ni ndoto au? Nikiwa nawaza, aliingia Tei na tray la chakula akasema, mke wangu umeamka? Nikasema ndio. Hivi nimelala sana hivi hadi tumefika nyumbani? Akasema ni hatari sana, nataka ule halafu tupime ujauzito mke wangu. Akasema haiwezekani unalala namna hii mke wangu, yaani umelala kuanzia nyumbani hadi tumerudi huku jamani, wewe unaona ni kawaida hii? Sikutaka kukuamsha hata mimi. Nikasema kweli labda nina shida, Tupime mme wangu. Akasema kula kwanza basi. Nikasema sawa. Tulikula kisha akatoa vyombo akarudi na kipimo. Nilipima kweli nilikuta ni mjamzito. Tayari alifurahi sana akasema, mke wangu, niambie unataka nini kufanyie. Sema chochote mke wangu, nitafanya. Nilifikiria haraka haraka nikakumbuka huyu tajiri huyu kwao, nikasema nataka biashara bebi kubwa Kariakoo. Nilikumbuka nilivyoondolewa kwa aibu, nadhani ni muda sasa wa kurudi kwa kishindo. Tayari nitazama akasema, kweli ndio hiko unataka mke wangu? Nikasema ndio. Akasema sawa, utaenda kutafuta eneo kubwa sana, maeneo nataka uwe na duka kubwa sana. Utauza nguo tena kwa kujumlisha mke wangu. Hutauza kwa mteja mmoja mmoja, na mzigo utakuwa unafungwa na dadangu anakuletea, sawa? Nikasema sawa, nitakununulia na gari yako mke wangu kwa ajili ya kuendea dukani. Nitakupa pesa ufanye hayo, sawa? Nikasema asante sana mme wangu. Nilimkumbatia kisha nikampa penzi zito siku hiyo. Wiki ilipita, nilikuwa na umwaumwa hata sikuwa naweza kwenda kuhangaikia eneo la biashara, lakini wiki ya pili nikawa na nafuu. Hivyo bibi yangu alinipeleka Kariakoo, akaniacha huko. Yeye akasema anaenda kazini. Muda huo huo akaniachia kibunda cha pesa. Nilimtafuta dalali kisha nikampa kazi ya kunitafutia sasa frame ya biashara, nikamwambia nataka kubwa sana, hata tukimvua mtu sawa. Dalali akasema sawa. Nilikaa sehemu nikala huku nikijisemea, wanafiki wangu hawapaswi kuniona hadi nikamilishe duka. Dalali alirudi na kuniambia nimpe siku mbili atakuwa ameshapata. Nikasema sawa. Nilimpigia simu bebi nimjuze, alafu nitafute usafiri nirudi nyumbani. Tayari alipokea akasema anakaribia nilipo. Nishangaa huyu sikaenda kazini huyu. Kweli hakuchelewa, alinipigia akanielekeza alipopaki gari. Nikaenda akasema pole mke wangu na mahangaiko. Nikasema asante. Nikamwambia majibu ya dalali, akasema sawa, twende basi nyumbani ukapumzike, maana mimi nimeondoka mara moja kazini, nikupeleke nyumbani, sitaki upate shida na hali yako mke wangu. Nikasema asante mme wangu. Akasema sasa tunapitia showroom ukaangalie gari. Nikasema sawa. Kweli nilipeleka showroom kadhaa niangalie gari niipendayo. Mimi sikuona haji tulipoenda mitaa ya Mwenge huku na Mlimani City, nikaona gari niliyoipenda, na muda wote akinipeleka yeye anapaki nje ndani ya gari, anasema anataka nijichagulie. Niliona hiyo gari nikauliza bei na kila kitu, nikaenda kwenye gari kumwambia baby. Gari ilikuwa ya bei kubwa, maana si aliniambia nichague yoyote. Baby alinipa hizo pesa zote. Nilishangaa maana nilijua tunaangalia kwanza kuchukua. Siku nyingine alinipa, nikaenda kulipia, kisha nikaomba wanihangaikie kila kitu kuhusu namba na mabadiliko ya kadi. Wakasema sawa. Nilirudi kwa Tei nikampa habari, akasema sawa, kawape pesa ya hizo hatua, halafu tuondoke kesho, tutafuata gari. Nikasema baby, wakituibia? Akacheka akasema hakuna anaweza fanya hivyo. Basi nilienda tena nikamalizana nao kwa makubaliano na kuja siku inayofuata. Niliacha taarifa zangu zote muhimu kisha nikaondoka na baby. Siku iliyofuata sikutoka maana nilikuwa natapika sana. Baby alienda nifuatilia gari akalileta hadi nyumbani. Ndani ya wiki tayari akawa amepata frame tayari. Nikaenda kuiona, nikalipia kisha nikarudi nyumbani. Hao naendesha mwenyewe sasa maana baby anasema yuko busy kazini. Alivyorudi jioni nilimwambia kuhusu ofisi, akasema atahangaikia marekebisho yote, mimi nitaenda tu kuuza. Nikasema sawa. Nilikaa wiki nyumbani ndio nikaenda sasa dukani, maana baby alisema. Nilipofika sikuamini macho yangu. Nilikuta duka limerekebishwa na kupendeza mno, halafu limejaza mzigo mwingi sana. Sikujua hata Tei kafanya haya vipi kwa muda mfupi namna hii. Kila kitu kilikuwa kizuri mno kwangu, manguo na mapafyumu mazuri mno. Nilifurahi sana, nikawa napita nakagua sasa. Mara nikasikia mabishano ya watu wawili, tena wanaongea lugha mimi nisizozielewa, na mabishano yalitokea chumba cha ndani. Niogopa, nikaona acha nikaangalie. Nilinyata hadi kwenye hicho chumba, nikachungulia. Nilichokiona kilinistua, nikaanguka chini kama gunia. Baada ya hapo sikujua nini kimeendelea. Nilipata fahamu baada ya kusikia watu wengi wanaongea ongea. Nilifumbua macho ndiyo nikaona napepelewa na watu. Nikatizama mazingira, naona niko nje ya duka langu na duka limefungwa.
Mkaka mmoja akasema, dada vipi, uko poa? Nilitikisa kichwa kujibu kuwa ndio, maana nilikuwa na mawazo mengi, sikujua kwa nini nimeanguka hapo nje ya duka. Walininyanyua nikakaa huku nikitafakari. Mama mmoja akasema, chukua haya maji unywe mwanangu, umesweti sana, nadhani presha iko juu, kunywa tukupeleke hospitali. Presha tena? Nilijiwazia kweli kweli nilikuwa na kiu, nikapokea yale maji nikanywa mengi sana. Nikajiona niko sawa sasa, maana bado nilikuwa na mawenge. Yule mama akasema, asanteni jamani, naona mdada ameamka, naomba tumpishe sasa apate hewa, mimi nitaenda naye hospitali. Watu waliondoka, nikabaki na yule mama. Akasema, mwanangu, una tatizo la presha. Nikasema hapana mama. Akasema, sasa mbona umeanguka tu? Nikasema sijui mama, ila mimi ni mjamzito. Akasema, oh, basi sababu ya joto na hali yako, na hapo umevaa sweta mwanangu, na hili joto kali, ndio maana umeanguka. Nilijitazama kweli nilikuwa nimevaa sweta. Nikashangaa maana sikuvaa sweta kabisa wakati natoka nyumbani, japo sweta ni langu. Labda mama, asante. Akasema basi twende hospitalini. Nikasema hapana mama, nitakuwa sawa tu. Nilitaka niingie dukani. Akasema aha, sawa, mimi naitwa Mama Riziki, ninauza duka la pili hilo. Hivi mimi ni jirani yako mwanangu. Nikasema asante sana mama, na shukuru kukufahamu. Akasema basi ngoja nikusaidie kufungua uingie. Nikasema asante mama. Basi mama yule alinisaidia kufungua, kisha tukaingia sasa ndani. Huku mimi nikiwa na mawazo sana. Nilikumbuka kabisa kuwa nilishafungua na kuingia ndani, lakini nini kilinipata nikajikuta nje au niliota? Nilikuwa nawaza mno kiasi hata Mama Riziki aliyekuwa anaongea nilikuwa simsikii. Mara akanigusa akasema, dia, uko sawa wewe? Nikasema niko sawa mami. Akasema hongera, duka lako kubwa sana, zuri mno na lina vitu classic, utapata sana wateja hapa. Nikasema asante mami. Nilijibu huku natizama duka lilikuwa kweli na vitu vingi, japo mpangilio haukuwa kama niliouona mwanzo kabla ya kuzimia. Kitu kilichozidi kunichanganya, kulikuwa na tofauti ya mpangilio wa vitu, ila vitu ni vile vile vizuri mno. Nilishangaa tena alipangaje vitu vyote hivyo kwa muda mfupi jamani. Mama Riziki akasema, sasa kwa ukubwa huu utaweza kuuza peke yako wewe kweli mwanangu? Maana hapo unahitaji wasaidizi hata wanne, haba duka kubwa hili. Nikatabasamu nikasema ni kweli, nitatafuta hata wawili kwanza nione mwelekeo. Akasema kuna mdogo wangu anatafuta sana kazi na ni mwaminifu. Alikuta mimi tayari nina wafanyakazi, nimewazoea na wanajua kazi, hivyo siwezi mpa yeye kazi, japo huwa ananisaidia tu. Nikasema aha, sawa basi nitamuona, ila kwanza niongee na mume wangu. Akasema oh, umeolewa kumbe? Nikasema ndiyo, mimi ni mke wa mtu. Niongea huku na nyanyua kidole changu cha pete kumuonyesha huyu mama. Mama Riziki akasema vizuri sana, una watoto wangapi? Nikawaza haraka, nikaona huyu acha nimdanganye. Nikasema ndo huyu ninayemtarajia, atakuwa wa kwanza. Akasema sawa sawa, lakini pamoja na yote jitahidi uende hospitalini ukacheki afya, kuzimia sio hali ya kawaida mwanangu. Nikasema sawa, nitaenda mama. Basi Mama Riziki alinisifia na kusifia duka huku akizunguka zunguka dukani. Akaona kuna magauni fulani akapenda, akasema haya magauni ni bei gani? Mimi nilikuwa swali gumu sana kwangu, maana sikuwa najua hata yamechukuliwa kwa shilingi ngapi. Nikasema my dear, bado sijaweka bei sawa, vile uko jirani mapema utaipata. Akasema sawa basi, usinisahau. Sasa acha nikuache mwanangu, na mimi niende dukani kwangu. Nikasema sawa. Mama Riziki alitoka, nikashukuru maana mama anaongea huyu na lafuzi yake ya Kichaga. Nilishachoka kumsikiliza. Nilizunguka zunguka na mie dukani huku nikiwa najaribu kukumbuka ilivyokuwa hadi nikaanguka. Nikawa navuta sana kumbukumbu. Mara nikakumbuka kusikia sauti za mabishano. Nikaenda huko, ndio nikakutana watoto wawili wenye umri wa miaka kama 13 hivi wa Kiarabu. Niliwakuta wanakunja nguo huku wakijibishana. Sikujua ni kina nani hawa. Nikiwa bado nawaangalia, nilishuhudia mtoto mmoja akinyosha mkono kuvuta mfuko fulani uliokuwa mbali na yeye kabisa. Mkono ulikuwa mrefu sana, sio wa kibinadamu. Nilistuka mno. Nini kile niliota au ni nini? Mbona mauzauza na wale ndio wanapanga mizigo jamani? Wale sio binadamu mbona? Hebu ngoja nimpigie simu mume wangu nimwambie kuhusu hili.
Naam, hiyo ni sehemu ya 40 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment, msikilizaji na mfuatiliaji wa Hazina ya Simulizi katika chaneli hii, ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi zetu. Hii ni Maimuna.